Ha rĩtwa njĩtagwo Ngugi wa Thiong'o.
Mmoja wa washiriki wa mkutano huo akianza hotuba yake kwa kujitambulisha kwa lugha ya kabila la Kikuyu la nchini Kenya akisema, jina langu ni Ngugi wa Thiong'o, profesa wa lugha ya Kiingereza na fasihi kutoka chuo kikuu cha California, Irvine. Ametumia hotuba yake kwa njia ya video iliyochezwa wakati wa ufunguzi wa mkutano huo jijini New York, Marekani, ikiwa na tafsiri ya maandishi ya lugha ya Kiingereza kuzungumzia umuhimu wa lugha za Kiafrika katika kusongesha haki na jinsi wenyewe wa Afrika wanazikana na kung'ang'ania lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kireno na Kifaransa.
Ningĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku.
Anasema, mimi ni mwandishi wa vitabu na nilikuwa naandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini baadaye nikaona hapana, nikaanza kuandika kwa lugha ya Kikuyu ambayo ni lugha mama yangu.
Kĩambĩrĩria-inĩ ndandĩkaga na Kĩngeretha na Gĩkũyũ, rũthiomi rwa maitũ.
Ametolea mfano wa kesi iliyoendeshwa kwa lugha ambayo si mama kwa yule mtuhumiwa na maelezo yake kutafsiriwa na mkalimani ambaye hakutoa tafsiri sahihi na kisha kuhukumiwa adhabu ya kifo.
Rũgano rũu rwa mũthuri ũcio
Anasema hali hii inaeleza bara la Afrika ambako watu wengi wananyimwa haki. Sheria zote ziko kwa lugha za Ulaya, hata katiba, msingi wa sheria wa nchi uko kwa Kiingereza, Kifaransa na Kireno.
kana nĩ Kĩreno,
Amestaajabishwa na viongozi wa nchi ambao hata kwenye sherehe za kitaifa huzungumza na wananchi wao kwa lugha za Ulaya. Amehoji, je, umewahi kuona kwenye Umoja wa Mataifa kiongozi hata mmoja wa Kiafrika akihutubia mikutano kwa lugha ya Kiafrika? Viongozi wa Ufaransa watahutubia kwa lugha ya Kifaransa, Uingereza kwa Kiingereza, China kwa Kimandarini, Urusi kwa Kirusi. Ametamatisha hotuba yake kwa kusema kuwa haki si haki iwapo lugha inayotumika kutoa haki hiyo si lugha ya mhusika.
kĩhoto ti kĩhoto kĩratwarithio na rũthiomi mũndũ ataraigua.